Na mume lakini na mke wake hapa wameshuhudia mchezo huu, Young Africans akimkaribisha Coastal Union. Wanazungumza nini kutokea mchezo huu? Ungana nasi. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Salama, mambo yanakwenda
Nashukuru Mungu tuko poa. Unaongea na shabiki pekee niliyooa na anayekuja na mke wangu uwanjani.
kabisa. Yani leo nimefurahi kwanza kuona
Umefurahi? Sawa.
wote mna furaha.
Si unajua sisi mke na mume lazima tuwe na furaha. Hakuna raha kama kuwa mke na mume duniani.
Ladies first au tuanze na wewe?
Yeah. Anza na mke wangu basi.
Bwana, mambo yanakwenda mama naye.
Niambie.
Kitu mimi nilikumisi kwanza.
Nalea, ndio maana na mara chache chache sana nakuja.
Bwana, tumeshuhudia mchezo hapa. Tuambie umeonaje leo Young Africans amecheza na Coastal Union ambapo Coastal Union ametolewa kwenye michuano hii ya kombe la FA.
Mchezo ulikuwa mgumu, Yanga kacheza vizuri, Coast kacheza vizuri. Yaani tu kwamba akikutana Yanga na Coast mechi waga hivi rahisi, inakuwa ngumu. Nimeona mchezo mzuri, nimefurahi kuona mechi nzuri leo.
Kwa hiyo comment kwa Yanga kacheza vizuri.
Wamecheza vizuri wote, wote wamecheza vizuri. Siwezi kutoa comment mbaya kwamba eti Yanga kacheza vibaya, hapana. Wote wamecheza vizuri, sema tu Aziz Ki alivyoingia kidogo kacheza alafu nyingi nyingi na alikuwa yuko sawa.
Ikangalombo, comment yako unamuonaje kama shabiki mtani?
Angalau atabaki tu misituni, bado hajawa vizuri. Atabaki misituni huko. Si ndo jina lake au ni nani?
Ikangilombo.
Ndio Kangalo hilo sasa. Ndio yani hilo kifupi kwetu sisi huko ndo tunaita Kangalo. Kwa hiyo atabaki huko misituni, bado hajawa vizuri.
Kwa zile kelele zilikuwa hazina maana.
Hawa midomo sana. Wewe acha tu tutaona mbele yake. Dirisha kubwa sinakuja hilo. Hayupo, atarudi huko kwenye mbuga.
Lakini na nyinyi jana hapa mlikiwasha tukuzungumza jana, ulionaje mchezo?
Mchezo mimi nimeuona, sema tu Simba mimi kuna kitu tu ananiboa. Ana uwezo wa kufunga goli 5, goli 4, akishafunga goli 3 analizika, anakuwa hataki tena kufunga. Kwa ile jana alikuwa na uwezo wa kufunga goli nyingi tu.
Pengine kiwango cha Mutale bado kinaonekana kinasuasua sana. Mtazamo wako ni upi hapo?
Mutale kwa mimi nilimuona mchezaji mzuri ambao tulienda kwao tulicheza naye akafunga goli 1. Pale nilimuona mzuri, ila akiingia uwanjani unakuta anajituma sana, lakini mipira sometime anapoteza. Sometime unakuta yani huyu Mutale ndo huyu ambao tulikuwa tumemuona mpaka tukaenda kumsajili. Kiukweli sijui namsumbua ni nini. Mimi naona kusema kwamba wachezaji ndo walivyo. Yaani mchezaji kumsajili inakuwa kama kamari. Kwa hiyo kwa yule pale sisi tumefeli.
Simba mpaka sasa hivi mna majeruhi wengi sana akiwepo golikipa Kamala lakini pia Che Malone Fondoh. Pengine hii inaenda kuathiri kwa namna moja au nyingine kwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Inaweza ikaathiri kwa sababu Kamara kama Kamara anajulikana ndo kipa yetu namba 1. Siwezi kusema kwamba Alisalimu mbaya, Alisalimu sio mbaya, ashawahi kudaka dabi na akapata clean sheet. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa sababu sasa hivi tofauti na msimu wa mwaka jana na wa mwaka juzi. Sasa hivi tuna wachezaji ambao kwamba wako nje, hata mmoja akiingia akiumia, tuna watu wengine nje wa kucover zile nafasi. Kama aliumia Fond, alikuwepo nani huyu nani Shamu, na anacheza vizuri tu, anakaba vizuri. Yaani kuna mistake ndogo sana ambazo huwezi kumlinganisha na Che Malone. Mimi naweza kusema kwamba inaweza ikawa game ngumu na tutapata matokeo.
Mume, tuzungumzie sasa mchezo wa leo hii. Bila shaka umetazama vizuri.
Mchezo wetu si mzuri na sisi tumejiandaa vizuri tangu siku nyingi. Unajua kikosi quality kinaonekana uwanjani. Sisi ndio kikosi bora. Aliondokaga hapa Aziz Ki alikuwa, yani kila mtu hapo katika nafasi yake alishawahi kupumzika. Na timu yetu tukawa tunapata ushindi mkubwa tu. Haya magoli matatu yalikuwepo, haya yalikuwepo anakandamizwa mtu mwingine. Ni tumepunguza hasira tu. Tulikuwa tunaweza kufunga hata goli 7 leo. Ni kwa sababu tumeona Coast wamekuja na isitoshe Coast wamevaa nguo nyeusi, kidogo umetupunguza hasira. Unajua Coast leo angevaa nguo nyekundu kidogo angetuzidisha hasira. Ila kwa hizi nguo zake nyeusi kidogo afadhali. Hichi kikosi chetu ni kikosi bora sana. Leo tumefanya mazoezi mazuri sana.
Mazoezi.
Mazoezi mazuri sana. Na tunataka yeye ashinde na sisi tushinde, tukutane finali.
Ashinde
Tusikimbiane. Yaani Simba afuzu katika haya mashindano, afike finali na sisi tufuzu tufike finali, afu tugombane ile kombe.
Mbona anakuambia Ikangilombo ni kama kitwisi la Kisinda.
Ikangalombo kama tu sila Kisinda, unaona mashuti yale anayopiga pale golini pale, golikipa mwenyewe alikuwa anaona vitu. Cheche zezo. Uko unaona?
Shuti mangapi na
Mashuti kaingia kama mashuti kama 7 pale kapiga. Wewe hujaona? Ulikuwa unahangaika hangaika uwanjani.
alikuwa anahangaika yeye,
Wewe hapo ulikuwa umuoni. Ikangalombo ni mchezaji hatari sana, afu ana speed. Afu nadhani kwamba mechi zake bado hajafika hata 4 5.
Ni anakuja vizuri, anakuja vizuri na atafika tu.
Bado aendelee kupewa muda
Atapata dakika 90.
au kiwango chake kimemalizika?
Simuone hizi dakika 30 anazopewa, dakika 20 nini? Atakuja kupewa dakika 90, utamuona Ikangalombo anavyofanya vitu. Tuna mchezaji mzuri sana. Hii Yanga sisi, Yanga yetu sisi ina maana kwamba mchezaji anapofanya mistake au anapokuwepo majeruhi anatafutiwa mbadala mwingine. Lakini tofauti na wenzetu ambapo mtu akiwa amelose kiwango chake analalamika kuwa amelogwa. Tofauti na sisi. Sisi mchezaji wewe nje kuna